Yuboxtv.
Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Mheshimiwa Paul Makonda amehitimisha ziara yake ya mikoa ya kanda ya Ziwa ambapo amezungumza na wazee jijini Mwanza ili kupata baraka zao pamoja na kusikiliza changamoto zao. Aidha, wakati wa mkutano huo wazee hao waliweza kuwasilisha changamoto zao ikiwemo maisha duni pamoja na ukosefu wa huduma za msingi kwa wazee hao. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Makonda ametoa kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuunga mkono jitihada za kuboresha maisha ya wazee hao kijamii pamoja na kiuchumi.
Ziwa moja kwa moja. Asante baba.
Piga makofi, piga makofi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Katibu.
Tupige makofi tena kwa mgeni rasmi tafadhali.
Mimi nawaomba mtuombee, tunataka hiki chama tukirudishe kwa wenye chama, na hakuna wengine wenye chama zaidi ya wananchi. Huku ndani tukikaa sawa, wale watu wale, mimi nawaambia wale watu hawana shida. Wale watu wasema kuna upinzani, haupo, wale hawana tatizo lolote. Kwani maji yakitoka, umeme ukawepo, barabara zinajengwa, watu wapata huduma ya afya, watoto wanaenda shule, wale watakuwepo. Hivi vikundi vya wavivu walio kwenye idara zetu za umma na wanarushwa wanaowakandamiza haki wanyonge, hao ndio wanasababisha vyama hivi vionekane vipo. Tukimalizana na hivi vikundi vichache hivi, watumishi ambao sio waadilifu, watumishi wazembe, watumishi ambao si wapenda haki, tukiwekana sawa huku ndani, hata utawasikia wale ndugu zangu. Asante sana wazee wangu, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunitia nafasi.
Katika mkutano wangu huu wamo wajumbe kutoka kila wilaya. Na kazi nyingine kubwa inayofanywa na umoja wetu ni kuendelea kuwahamasisha wazee wenzetu mkoa mzima wajiunge na umoja kwa kuzingatia vigezo na sifa katika katiba yetu inavyoelekeza. Aidha, hatuachi kuwashauri wazee wenzetu waishi maisha mema ya uadilifu, maisha ya kujiheshimu, maisha yenye utulivu na yenye ushawishi kwa serikali na wananchi kwa jumla, ili waendelee kuwa na imani na wazee, watuheshimu, watuhesabu kuwa msaada badala ya kuwa mzigo.
Tumempokea vizuri Mr. Paul Makonda kwa ujio wake. Wazee wa Mwanza kweli tunashukuru, na fursa alizozileta kwa kweli tumekubali kuzipokea vizuri bila wasiwasi na changamoto zote. Nafikiri mbele ya Mama Samia ajisikie kwamba jembe alilolituma kuja ndani ya Mwanza hii ametuma jembe la ukweli. Ninaamini watu wote waliokuwa na shida za hapa na pale kwa sababu ya kusema kwamba labda chama kimekufa kwa sababu ya moja mbili tatu, nafikiri jembe kaisha kiweka sawa. Yaani watu wote wameshamkubali mheshimiwa, yeye asiwe na wasiwasi huko. Msela hapa kaishapiga mambo yake yako vizuri.
Nimefurahi sana kwa ujio wa kaka yetu, ndugu yetu Paulo Makonda kwa kuweza kuzungumza na wazee wetu wa kanda ya Ziwa. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama yetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kumteua ndugu Paulo Makonda, kuweza kumnyanyua kwa kumpa cheo kikubwa, cheo ambacho kwa kweli amekitendea haki.
Mama Samia Suluhu Hassan alichelewa, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga tarehe na siku ya kumchagua Bwana Makonda ilikuwa haijatimia, na ilipotimia Mama Samia Suluhu Hassan ndio kamchagua Bwana Makonda. Kwa swala hilo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Makonda, waje watoe changamoto.
Wananchi wamepata nafasi ya kujifunza na kuelewa kwamba nini kimefanyika, na wamesikia kwa ushahidi wa moja kwa moja kwamba miradi inaendelea na hakuna kilichosimama.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.